Sababu kuu ya kujivunia kama mwana familia wa Bongo Digital TV ni kuhakikisha unapata taarifa ambazo zina ukweli na uhakika na on time kutoka hapa Bongo Digital TV. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo ili kusudi usipitwe na taarifa hizi kutoka Bongo Digital TV. Na mimi ni Voice of Siraj AMI. Na leo ninataka nikusanue kuhusu teknolojia. Na leo nitaongelea kuhusu mitandao ya kijamii. Hivyo ulishawahi kukaa chini na kujiuliza kwa umakini mkubwa kuhusu mtandao wa WhatsApp kuwa ni mtandao au ni social media? Sasa sikia, mtandao wa WhatsApp umepanga kukupa jibu la swali hili ili mtandao huo wa WhatsApp kuendana na mitandao mingine ya kijamii kama vile Twitter, Facebook na Instagram. Kwani mtandao huu haumpi mtumiaji wake kushare vitu na jamii nzima, ila tu wale wenye namba sawia kwa watumiaji wote. Sijui kama umenipata eh? Ingawa kukiwa na kuwepo kwa magrupu ya WhatsApp bado haitoshi kuipa mfanano na mitandao mingine kama Instagram, Facebook na Twitter. So jibu la swali hili nafikiri utakuwa umeshalipata kwamba mtandao wa WhatsApp sio mtandao wa kijamii, ila tunaweza kuita kwamba ni private network ambayo kama hautokuwa na namba ya mtu huwezi kushare naye taarifa zozote zile. Kwa hiyo WhatsApp inataka kubadilika na kwenda katika teknolojia nyingine ya social media, kwa maana mtu anaweza kushare naye taarifa zozote bila kuwa na namba yake ya WhatsApp. Upekee wa mtandao huu ni namna ambavyo unafanya kazi. Lazima kuwe na mabadilishano ya namba na ziwe zimeseviwa zote ili kuota vitu kama status. Sasa hivi karibuni mtandao huo utazindua huduma mpya ya kushare machapisho na watumiaji, kuonekana na watumiaji wa WhatsApp, na huduma hiyo itaitwa WhatsApp Community. WhatsApp wameachia ficha hiyo ambayo itakuwa na uwezo wa kuunganisha zaidi ya magrupu 21 kuwa kitu kimoja, na watumiaji wa mtandao huu watakutana na ficha hii kwenye akaunti zao. Zamani kumuunga mtu kwenye group lazima umuadd au umtumie link ajiunge mwenyewe. Ili kumuadd lazima uwe na namba yake. Sasa kupitia WhatsApp Community itaweza kuwakutanisha watu zaidi ya 1000 kwa pamoja na kuwa kitu kimoja. Ficha hii itakupa uwezo wa kuadi zaidi ya magrupu 21 na watu wanaweza kuchat na kupigiana simu. Kwenye WhatsApp Community namba za watu zitakuwa hide, na wenye uwezo wa kuona namba za watu ni maadmin au watu walio kwenye group moja, yani wawe wanatoka group moja. Kwa hiyo wana group ndio wataweza kuona namba za watu wengine. Na dhima kuu ya ficha hii ni kuunganisha dunia kuwa moja kwa kutumia internet via WhatsApp kutoka kwenye mawasiliano ya mmoja mmoja na kwenda kwa jamii nzima. Admin katika ficha hii amepewa uwezo wa kufanya mambo yafuatayo: kufuta ujumbe wa mtu yoyote yule, akituma tangazo litaonekana kwa members wote. Ukijitoa kwenye grupu hilo hakuna mtu atakayejua, tofauti na grupu la kawaida. Na utakuwa na uwezo wa kuunga watu 32 katika call moja. So kupata ficha hii hakikisha unafanya update ya WhatsApp yako na utaiona ficha hii ikiwa na alama ya watu karibu na chat. So leo nilitaka nikusanue kuhusiana na teknolojia na hasa kuhusu mtandao wa WhatsApp. WhatsApp inataka kubadilika na kwenda katika mtandao wa kijamii kama ilivyo Instagram, Facebook na Twitter. Nizidi kukukumbusha tu kwamba hii ndo sehemu pekee ambayo utapata habari zote kuhusiana na teknolojia, siasa, michezo na burudani. Na mimi ni Voice of Siraj AMI, am out.